Iliwezekana iandae makongamano, iandae warsha mbalimbali, mikoa mbalimbali ya kuwakusanya vijana na kuwapatia elimu ya kizalendo kwa taifa lao la Tanzania. Wanangu wa Gen Z, vijana wa Gen Z ambao mko mtaani, maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kila mmoja ambaye ana uchungu wa taifa la Tanzania hakufurahishwa na kilichotokea Oktoba 29, 30, 31. Kuna watu tulipoona hata zile picha za matukio za miili ya watu tulitoka machozi. Tulitoka machozi. Lakini jambo moja kubwa la msingi ambalo tunapaswa kulifahamu, kulijua, matokeo yale ya vifo vile na maafa yale ni matumizi ya vurugu na mabavu, machafuko, kujaribu kushinikiza serikali kufanya kile ambacho yawezekana ni jambo la heri kabisa. Lakini njia tuliyoitumia vijana wangu wa Gen Z sio njia sahihi. Tukajikuta tunaingia kwenye mkondo au mkumbo wa azma ovu ya watu wasiotakia jema taifa letu, ya kuliangamiza taifa la Tanzania. Ninyi ni wanangu, watu wangu, vijana wenzangu, nawaomba sana, nawaomba mno, nawaomba mno, kwa uchungu wa moyo, kwa uchungu wa moyo, tusiingie kwenye mkumbo wa kushawishiwa ya kwamba turejee janga lililotokea Oktoba 29, 30, 31 kwa kufanya kosa lile lile Desemba 9.